Unapoingia hapa una face wash basin. Kwa maana kwamba unavyoona hapa, hii ni point ya wash basin ambayo tumeshaweka. Hii inakuwa ni ya maji ya moto, hii hapa ni ya maji baridi. Hii ni kwa ajili ya maji taka. Na kutokana na space yetu sisi tulionayo hapa, hii wash basin yetu sisi ni sentimita 100, ambayo kwa baada ya finishing hapa sisi tutakuja tuweke tunaita counter wash basin. Kwa hiyo tutaiwekea hapa juu, then hapa chini kutakuwa na uwazi ambao utakuwa unaweza kuweka hata maybe dawa za kuoshea chooni au taulo na vitu vya kawaida, vitu kama hivyo. Lakini pia chini hapa kutakuwa na kabati. Kabati pia ambayo tutakuja tuwekee dawa. Unaweza mtu anaweza kuweka dawa kwa ajili ya kusafishia wash basin hiyo na vitu kama hivyo. Lakini hii ni point yetu ya umeme, kwa sababu tunasema sisi tuna design bafu za kisasa. Kwa hiyo tunafanya bafu iwe modern kabisa. Kwa hiyo hapa hii ni point yetu ya umeme. Kwa hiyo tukishamaliza tayari, kwa hiyo hii point yetu tutaweka hapa umeme utakuwa unawaka. Lengo tu ni kuivutia bafu yetu iwe ya kuvutia kabisa. Lakini sio hivyo tu, kama unavyoona hapa hii ni choo, ni choo ya kuchimbia ukutani. Uzuri wa hizi choo ni kwamba zinatumia nafasi ndogo sana. Kwa hiyo kama unakuwa na chumba kidogo, hizi choo ni nzuri sana. Kwa hiyo kama unavyoona tumeshafanya chasing ya ukuta wetu, tumeshafungia, tumeshachapia hii flush tank yetu. Kwa hiyo hatua inayofuata sasa itakuja kwa ajili ya kufanya finishing. Baada ya tiles tuje tufunge choo yenyewe button na vitu vinavyofanana hivyo kwa ajili ya choo kuweza kutumika. Lakini si hivyo tu, hapa hii ni point tunasema ni soap bar. Kwa hiyo tumechesi hapa. Kwa hiyo baadaye tunakuja kufanya hii kama kupiga plaster hivi kuinyoosha iwe nzuri kabla ya kufanya kazi ya tiles. Lakini pia tutaiwekea umeme hapa pia. Kwa hiyo tunawekea umeme wetu hapa, kwa hiyo itakuwa inawaka kuifanya kwa hiyo kama utakuwa unaweka nani hapa maybe shampoo au sabuni au maua, vyovyote utakavyoweza kufanya. Kwa hiyo hapa patakuwa na muonekano mzuri sana baada ya kufanyia finishing yetu. Na kama unavyoona hapa sisi tumegawanya kwamba unapoingia upande wako kushoto wa kwanza kuna tumeweka choo pale, una face una wash basin, lakini huku tumeweka shower, mahali pa kuogea. Na sehemu yetu ya kuogea sisi kama tunavyosema tunapendaga kufanyaga vitu tofauti sana, hatutaki kufanya vitu vya kukariri. Sio kwamba unapooga basi shower unafungua hapa hapa unaoga, hapana. Sisi tunaamini katika kufikiri tofauti kwenye kazi zetu hizi za plumbing. Kwa hiyo sisi tulichofanya sisi hapa kwenye hii bafu shower yetu sisi tumewekea hapa kwa maana ya mashine ambayo itakuwa inaruhusu maji moto na baridi. Kwa hiyo shower yetu tumeshaichimbia tayari na tushafanya setting. Vipimo vyetu vinaonyesha kabisa kwamba hakuna mahali ambapo imeegemea upande mmoja, kwa sababu miongoni mwa vitu vinavyosumbuaga kwenye hizi kazi kwa maana ya setting ya vipimo, unaweza ukafunga shower ukakuta shower imeegemea upande mmoja, kwa hiyo inakuwa haina muonekano mzuri. Kwa hiyo sisi tumezingatia vipimo na tumeshafukia shower yetu. Kwa hiyo hapa tunasubiri tu kwa ajili ya kufanya finishing ya tiles. Na kwa hiyo sasa ukishaingia kwenye shower, kwenye shower, maana kwamba sisi shower yetu itaishia hapa. Hapa sisi tunaweka partition ya kioo. Kwa hiyo kama unavyoona hapa, hii tumeweka mchoro, maana kwamba tutakapokuwa tunajenga tiles tutaishia hapa. Kwa hiyo tunaweka partition ya kioo ambayo itakuwa inatenganisha kati ya bafu na choo, ili mtu akiwa anaoga hapa choo kisiwezi kuloa na maji ambayo yanasababishwa na mtu ambaye wakati anaoga hapa. Kwa hiyo lengo letu ni hilo. Sasa hapa mbele yetu pia tumechimba hii soap bar yetu. Kwa hiyo tunaendelea kuifanyia finishing hapa kwa ajili ya kuichapia nini. Kwa hiyo baada ya hapo tutakuja tufanye kazi ya tiles. Na hii ni point yetu ya umeme pia tutaiwekea umeme hapa, itakuwa inawaka kwa ajili ya kufanya bafu yetu iweze kuvutia. Kwa hiyo sasa namna gani unafanya hapo? Kwa hiyo ukishaingia kwenye bafu hapa, kuna pointi mbili sisi tumeweka. Kuna pointi ya telephone kwa maana ya telephone shower, na pointi nyingine inakuwa ni kwa ajili ya shower head ambayo maji yake yatakuwa yanatokea hapa juu. Na mara nyingi sasa kwenye hizi shower unaweza ukitaka kuoga sasa unaamua. Kwa hiyo hii hapa hii mashine ndio unayotumia kuchagua aidha uoge kwa kutumia ile shower head ya juu, au unaweza ukatwist hapa ukatumia hii telephone shower. Na mara nyingi hizi telephone huwa zinatumiwa kwa wamama ambao huwa mara nyingi hawapendi kulowesha nywele zao. Kwa hiyo maana kwamba akitumia hii mara nyingi, kwa hiyo lazima labda kwenye kichwa awe amefunga kitambaa ambacho kitazuia kulowesha nywele zake. Lakini sio lazima aogee. Kwa hiyo kama aogee hii shower head. Kwa hiyo kama hataki, kwa hiyo ndo anatumia hii hapa shower head, hii telephone shower. Kwa hiyo ana twist hapa kwenye hii mashine, anatumia hiyo hapo kujimwagia kwenye mwili, anaoga, akishamaliza hapo anaweka, anajifuta, anaendelea na mambo mengine. Kwa hiyo sasa si bafu yetu sisi hapa ina sentimita 100. Yeah.
Bafu yetu si ina sentimita 100. Kwa hiyo ni bafu ambayo ni kubwa, mtu hata ukiwa mnene kiasi gani unaoga kwa kujiachia kabisa. Na kwa hiyo tutakapofanya sisi finishing yetu ya tiles hapa, hii tunaita ni drain trap, ambayo hii maji yake itakuwa ni kwa ajili ya kuoga. Tukishaoga maji yanaingia hapa kwenye hii trap, then yanakuwa yanatoka. Na hapa sisi kwenye hii drain trap yetu sisi tunaweka ile tunaita drain bar ambayo inakuwa ni ndefu hivi. Kwa hiyo maji mengi yanaingia kwa wakati mmoja, then yanakuwa yanatoka. Na hii hapa ni point ambayo ya maji ya kupigia deki, kwa sababu tutaweka kioo hapa. Kwa hiyo maana yake ni kwamba maji yanayotoka huko kama unataka kupiga deki hayawezi kuja huku kuingia kwenye hii drain hii hapa. Kwa hiyo maana yake tutalazimika kutumia hii hapa. Kwa hiyo kwenye finishing sisi hii itakuwa na inajitegemea na hii huko inakuwa inajitegemea. Kwa hiyo hivyo ndio kazi yetu sisi tunavyoifanya na kuidesign hii bafu. Lakini sio hivyo tu, hata hii dari. Hii dari tunaifumua, tunaifanyia design ambayo itakuwa ya kuvutia sana, kwa sababu sisi tunaamini kwamba bafuni ni mahali ambapo pa kufanya moyo wako utulie. Baada ya shughuli nyingi za kutafuta maisha, ukisharudi nyumbani kila mara ukiingia kwenye bafu yako unakuwa unafanya moyo wako utulie sana. Sasa hii si hivyo tu. Kwa hiyo nataka nikuoneshe aina ya tiles pia tunazozitumia hapa kwenye hii bafu na namna gani tutakavyoziweka. Kwa hiyo nikuoneshe. Okay. Hii ni tiles yetu ya wall ambayo hii ni sentimita 60 na upana ni sentimita 120. Kwa hiyo sasa hii tunatumia hii sisi kwa ajili ya kuwekea kwenye mzunguko. Kwa kama hapa kwenye bafu yetu sasa sisi tutatenganisha hapa, ina kwa kuwa tunafanya nani kuboresha. Kwa hiyo tunachofanya sisi, hii tiles yetu hii kubwa itazunguka ukuta mzima, itazunguka kwenye chumba kizima kwenye hili bafu. Lakini kwa hapa bafuni hapa kitakachofanyika ni kwamba hii tutajenga itaishia hapa tu. Hapa. Kwa hiyo hapa mahali ambapo ndio tutakuja tuje tufunge kioo chetu. Lakini kuingia kuendelea huko kwenye bafu ambapo mtu atataka kuoga tutaweka rangi nyeusi. Kwa hiyo manake itakuwa namna hii. Hivi ndivyo itakavyokuwa. Kwa hiyo ukuta wote tutajenga kwa rangi hii hapa, lakini hapa kwenye sehemu ya kuogea tu tutaboresha kwa kuwekea hii rangi nyeusi. Kwa sababu shawa yetu tunaiweka sisi, tutakuja tuweke rangi ya gold. Kwa hiyo unaweza ukajua kabisa kwamba ukiweka rangi nyeusi na gold vitu gani vitatokea hapo na bafu yako itakavyokuwa. Kwa hiyo sasa na kwenye floor, ngoja nikuoneshe kwenye floor. Kwenye floor sisi tutatumia hii. Hii ni size ya 60 kwa 60. Itakuwa hapa chini. Kwa hiyo sasa na hii tutakachofanya sisi ni kwamba itaishia hapa. Hiyo ndio floor yetu. Kwa sasa tutakapofikia hapa chini sisi huku kwenye bafu tutashusha kidogo kama sentimita 5 hivi kwenda chini. Kwa hiyo maana yake ni kwamba hatuhitaji sisi sasa hivi tena hatufanyi ile kujenga groove kama wakati mwingine wenzetu wanafanya au wakati mwingine sisi tulikuwa tunafanya zamani, kwa maana kwamba tukitenganisha bafu na choo huwa tunajenga groove cha kusimama hivi juu. Lakini sasa hivi sisi tunabadilisha hapa. Kwa hiyo tutakachokifanya ni kwamba hii tiles itakayokuja kutoka kwenye chumba kizima itaishia hapa. Kwa hiyo kuanzia hapa hii tiles sisi tutaichesi kwa pembeni mpa. Kwa hiyo tutaenda chini kidogo. Kwa hiyo tutaweka kama sentimita 5 kwenda chini, halafu tutaweka kipande fulani ambacho kitakuja kitazuia hapa. Kwa hiyo ile kioo chetu tutakachokuja kukiweka kitakuja kutembea humu na huku chini, mtu ukiingia unatumbukia kidogo hivi. Kwa hiyo itaifanya bafu yetu ya kuvutia sana. Nikukaribishe bwana, kama unapenda vitu vizuri, kama unapenda bafu lako liwe la kuvutia sana, karibu Justice Pipes Limited. Sisi tuko Kimara Korogwe, Dar es Salaam, lakini pia tuna ofisi nyingine Kibaha, picha ya ndege. Kwanza vifaa tunavyotumia sisi kwenye kazi yetu ni vifaa original kabisa, hatukufungii vitu bandia. Na ndio maana sisi mtu akitupa kazi, akitupatia kazi ya kufanya kwake na tukimuuzia vifaa, sisi tunampa warranty ya miezi 6 akishahamia tu kwenye nyumba, kwa sababu kazi ya bomba kama kuna changamoto unaiona baada ya ukishaanza kuishi. Kwa hiyo sisi ukishahamia kwenye nyumba yako, sisi tunakupa na certificate kabisa ya ubora wa kazi zetu. Unakaa in case kama kuna kitu chochote kinasumbua, nyumba yako itakuwa kwenye dhamana yetu sisi. Kwa hiyo tunakukaribisha sana. Tuna kwenye mitandao ya kijamii unaweza kututafuta kwenye Instagram tunatumia Justice Pipes Limited, na kwenye YouTube channel yetu Tunatumia Justice Pipes Limited. Karibu tusaidie kushare link kwa watu wengine ili waweze kujifunza. Ila kama una comment, kama una maoni, kama una chochote unaweza ukatuachia hapo kwenye channel yetu, sisi tutakujibu, na kama unahitaji ushauri, sisi tunatoa ushauri bure kabisa. Karibu sana. Kama unahitaji kutafuta kwenye WhatsApp unaweza ukatutumia kwenye tunatumia namba ya Airtel 0788 860 048. Tuko Dar es Salaam na Kibaha, lakini tunafanya kazi Tanzania nzima. Kwa wote wanaoamini katika ubora wa kazi zao na nyumba zao, karibu Justice Pipes Limited. Asante sana. Hi, ni mtaalamu wako hapo wa kazi za plumbing Justice. Leo nimekuja kukuonesha hii bafu yetu ikiwa imeshawekwa tiles, kwa sababu mara ya kwanza nilikuonesha ikiwa tunafanya marekebisho kwa ajili ya kuweka tiles. Sasa tumeshamaliza na hatua moja moja nataka nikuoneshe. Hii ni point yetu ya wash basin. Kama tulivyosema kwamba hii master yetu wash basin yetu tunaweka ndefu. Kwa hiyo itakuwa ndefu hivi, itakuwa na mambo juu na chini hapa kutakuwa na space ambayo itakuwa inatumika kwa ajili ya kuwekea taulo na dawa za kusafishia chooni. Kwa hii ni point yetu ya taa. Kwa hiyo tukishaweka wash basin yetu, then hii tutakuonesha ikiwa inawaka taa. Kwa hiyo tiles zetu ndio hivyo, tumeweka nyeupe lakini zina design ya kama ina shade fulani. Na hiki ni choo chetu cha kuchimbia ukutani. Kwa hiyo tumeshamaliza hii hatua ya kufanya kazi ya tiles. Kwa hiyo hatua inayofuata sasa ni kwa ajili ya kufunga hizi sanitary kwa maana ya choo, wash basin na vitu vinavyofanana na hivyo. Na hii hapa ni point yetu ya shower. Kama unavyojua, unavyokumbuka mwanzo sisi shower yetu sisi tumesema tunaiweka upande wa kulia. Kwa maana kwamba sio lazima ukienda kuoga lazima shower, mashine ya shower uwe unaiface mbele. Kwa sisi tumewekea hapa. Kwa hiyo mtu ukienda kuoga, ukiingia hapa kuoga, kwa maana kwamba hii mashine ya kufanya adjustment tumewekea upande wetu wa kulia. Kwa maana kwamba hapa ukirudisha upande huu wa kulia unapata maji ya baridi, ukirudisha upande huu unapata maji ya moto, na hapa unachanganya maji kwa maana kwamba unaoga maji sio ya moto sana wala sio ya baridi sana. Na ukitaka kutumia hii telephone shower una twist hiki hapa chap, ndio inatoka kwenye mkono hii hapa. Wewe unaoga unavyotaka. Na ukitaka kutumia ile shower head ya juu una twist hii hapa chap, maji ya juu yanakuwa yanatoka. Kwa hiyo nimekuonesha hapa kabla hatujafanya kutest maji.